Bana, mambo vipi? Hapa ni IYCtv tena na bado tupo hapa hapa kwenye sherehe ya Red Valentine's Day. Na leo bwana niko na brother fulani hapa kwanza kumjua, nikidhani hii sura sio ngeni, maana brother fulani ambaye ana trend sana kifupi. Lakini ni busara kama akijitambulisha kwa majina ili tupate kumjua zaidi. Sasa hizi kaka.
Niko poa.
Ya, tungependa kidogo ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rizkan.
Ya, hivi Rizka ni mtu ambaye unajishughulisha na nini hasa?
Kujishughulisha kazi tu za kawaida za kupambana ili kutafuta riziki.
Ya, lakini pia kuna ambao nakujua kama mwanamuziki.
Ndiyo naimba.
Ya, hivi kwa jina lako la kimziki ni
Rizkan hilo hilo.
ndo hilo hilo kwenye Instagram, TikTok, kila kitu ni Riz.
Yes. Everywhere.
Ya, pia bwana tupenda kuona hapa leo ni Red Valentine na hapa kuna sherehe ambayo ni sherehe kubwa sana. Ningependa kidogo utuambie kuhusu sherehe, umeionaje wewe kama wewe?
Sherehe ni nzuri, nashukuru kwa sababu leo pia ni birthday yangu and then nimeperform, nimepata nafasi ya kuperform humo.
Yeah.
So I'm so very happy to be here and kwa sababu nimetoka huko state yangu nimekuja hapa, so nina furaha sana to be honest.
Ya, hivi brother umetokea state gani?
Nimetoka California.
Ya, na kutoka California mpaka kufika hapa imekugharimu kama shilingi ngapi hivi mpaka kufika kwenye sherehe kama hii?
Hela ndogo kama 350 tu kwenye ndege, yeah.
350. Hela ndogo sana kwa upande wako.
Ni hela ya kawaida.
Nakubali sana. Na pia niweza kuona umepoa sana brother. Vitu fulani umependeza kwa kifupi.
Shukrani brother.
Ya, ningependa kidogo tuende tujue gharama, tujue ya kimoja kimoja kama unaweza kuwa tayari kwa hilo.
Nitakujibu kwa sababu utauliza.
Ya, ningependa kidogo tuanze na miwani fulani hapa. Ningependa tujue imekosa kama dala ngapi hivi.
Miwani ni kama dola 25 hivi.
Dala 25. Nakubali sana. Alafu hapo kuna hiyo mizigo miwili, hiyo tunaita mizigo. Maana ni vitu hivyo kabisa. Hivi hapo kwa ujumla inaweza kuwa kama dala ngapi hivi? Ama tuseme elfu ngapi za Kimarekani?
Hizi hapa zilikuja cheni tatu, zikaja saa na kacha ya mkononi, zikaja na pete nne, vilitoka Korea.
Yeah.
Jumla nilivinunua dola 2,900.
Dala 2900.
Yes.
Nakubali sana kaka. Na pia hapa tunaona kikoti fulani ambacho kimetulia sana, black fulani ambayo imekolea. Hivi hichi kiweza kuchukua kimechukua kama dala ngapi?
Hichi kawaida tu dola kama 60 hivi.
Dala 60. Na hizi pete nne ndo ambazo zimekuja na sheni, au sio?
Yes, of course.
Ya, hapo ndani kuna kishati fulani, sijui tuseme t-shirt, sijui. Inaweza kuwa imechukua kama dala ngapi?
Hichi kishati cha kawaida tu kama dola 10 na hivi.
10 na. Nakubali sana. Alafu hapo chini kuna mkaba fulani unang'aa, lazima tuone kaka. Inaweza kuwa imechukua kama dala ngapi hiyo?
Kama 40 something, kama, yeah.
40 something. Nakubali. Alafu hapo chini sasa, hapo kwenye ndo kuna kitu chenyewe hicho. Hichi inaweza kuwa imechukua kama dala ngapi hicho?
Hii hapa ina koti yake, ilikuja jumla na koti yake nilinunua dola ilikuwa kama 700 hivi.
Yeah. Dala 700.
Yeah.
Nakubali sana. Alafu hapo chini kuna kiatu fulani. Hivi kinaitwaje hicho?
Hii ni Balenciaga.
Balenciaga. Ya, hiyo inaweza kuwa imechukua kama dala ngapi hivi?
Hii hapa ni kama dola 1,500.
Dala 1500. Kwa hiyo ni mtu ambaye unafanya vitu expensive sana, sio?
Amna, ni kawaida tu, ukiwa kijana kuvaa ni kawaida.
Kawaida sana. Ya, nakubali sana.
Yeah.
Na hapa tuko kwenye sherehe ya Red Valentine Day ambayo ni siku ya wapendanao. Tungependa kidogo tujue umekuja hapa ukiwa single ama umekuja na mtu?
Niko single brother.
Uko single.
Yes.
Kwa hiyo umekuja single ama upo single kabisa kimaisha?
Nimekuja single na nipo single pia.
Na kwa nini uwe single brother? Wewe ni msanii mkubwa, mtu ambaye unajulikana sana. Kwa nini uwe single?
Na vitu vingi vya kufanya kuliko mapenzi.
Kwa hiyo wewe na mapenzi sasa hivi hapana kabisa.
Mapenzi sio kwamba sasa hivi hapana, mapenzi yapo, lakini kwa muda huu na vitu vingi vya kufanya kuliko hayo mapenzi.
Ya, vipi kwa kazi zako, hujawahi kupata zile DM za wanawake nini? Si unajua mambo mengi kwenye mitandao kama TikTok.
Hiyo kawaida kwa mwanaume, kwa mwanamke, hiyo ni kawaida kwa kila mtu.
Kawaida kwa kila mtu.
Yes.
Vipi, ni upande gani ambao upo zaidi, wanawake au wanaume?
DMs mara nyingi huwa si mpenzi wa kuangalia DMs kwa sababu si mtu ambaye anapenda sana kuangalia DMs kwa sababu DMs zinakuja kila siku na kila mtu anakuja na shida yake binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba DMs nyingi zinakuwa za wanawake, za wanaume. So naweza kusema tu kwamba pote. Lakini of course kama mimi ni kijana lazima nyingi sio za wanawake.
Ya, hivi tukisema kwa wale mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi na wanapenda kazi zako, kuna Kwa tutegemee kazi mpya lini kifupi?
Next week naachia video ya wimbo wangu.
Next week unaachia video.
Yes.
Na inaitwaje? Wimbo unaitwaje?
Monica.
Monica.
Yeah.
Ya, hivi kwenye career yako ya muziki, hivi kwenye mimbo yako yote ni mimbo gani ambayo unaona kama unaenda sana kwa upande wako?
Kwa sababu mimi bado ni msanii, bado nimeanza and then na nyimbo chache sana.
Yeah.
Kwenye YouTube wangu bado na nyimbo moja, lakini na audio mbili. Kwa hiyo nikasema wimbo wangu wa kwanza ambao nilifanya wa kwanza ndio umeenda kwa sababu ndio wimbo wa kwanza.
Yeah, na kwa sababu wewe ni msanii afu umesema wewe ni mpya, hivi ni kitu gani ambacho unakiona kwa wasanii ambao walikutaniwa, ambao wasanii ni wa mbele yako? Na ni hicho kitu baada wewe kukiona ulitamani kwamba hichi kitu sitowahi kuja kukifanya kwa maisha yangu, maana kwa yani ni kitu ambacho haukukipenda kwenye wasanii ambao walikutaniwa mbele yako.
Siwezi nikasema ni kitu gani napenda au kitu gani sipendi kwa sababu kila mtu ana malengo yake kwenye muziki na kila mtu anajua alipotoka ni wapi na anaenda wapi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naheshimu kila kitu mtu anafanya.
Yeah, nakubali.
Kama wewe umefanya unahisi wewe uko sahihi, fanya kwa njia yako. Mimi nafanya kwa njia yangu, lakini kitu ambacho siwezi nikakifanya kama muziki, kama mimi siwezi kufanya muziki kwa ajili ya kutafuta wanawake, na pia siwezi kufanya muziki ili watu ambao wananitazama wasitamani kuwa kama mimi siku nyingine.
Yeah, kwa hiyo kuna wasanii ambao wanafanya muziki wa kutafuta wanawake.
Wapo wengi sana, wengi sana, yeah.
Wako wengi. Kama nani bro?
Siwajui kwa majina ila wako wengi sana.
Hawajui majina.
Yes.
Nakubali sana. Ningependa tupatie neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia wewe kama wewe, pia na kwa mashabiki wa IYC TV.
Yeah guys, mambo vipi? Naitwa Rizkan. Nahitaji support yenu kwa hali ya juu kwa sababu next week Saturday nitaenda kuachia wimbo wangu unaitwa Monica ambao itatoka video official kabisa. Kwa hiyo nawapenda sana, mwendelee kunifuatilia, nenda YouTube andika Rizkan ikiwa na I mean R double A, nenda ZY, acha nafasi andika KHAN, utanipata pale. Nenda TikTok.
Eh bana, mambo vipi? Hapa ni IYC TV once again, hapa hapa bado tungali hapa kwenye Red Valentine's Day party, na huyo hapa bwana ni DJ wetu. Kama unaweza kumuona brother fulani amepoa sana. Ingekuwa ni busara kama ungejitambulisha kwa majina, unaitwa nani na vitu kama hivyo.
Yeah, kwa majina naitwa DJ Francois, nimetokea San Diego, California.
Yeah.
Yeah, na nipo hapa kusherehekea Valentine's Party na wana wa Boise. Yeah.
Yeah, vipi kwa upande wako umeonaje hii sherehe ya leo?
Sherehe imeenda vizuri sana. Kwanza nitangulize shukrani za natanguliza shukrani
Yeah, hivyo hivyo kaka.
nakanya kamati ya Lubaka, nakanya lubaka lwa Boise.
Kibembe. Yeah.
Wimbe invitation, kwa kuni invite hapa leo kusherehekea na nyinyi, nashukuru na kila kitu kimeenda sawa.
Yeah. Lakini kama inavyosemekana sherehe imeisha na saa ambazo zilikuwa zimepangwa bado. Hivi ni kitu gani ambacho kimetokea na kitu gani ambacho kilituma mpaka sherehe ikaisha mapema kabla ya saa zenyewe?
Ai bana, hilo jambo liko nje ya uwezo wangu, siwezi nikaliongelea, lakini sometimes hiyo inamkata DJ kwa sababu ndo nilikuwa bado najiandaa sasa ile lisali moja ambalo limebaki niamshe kweli kweli vibe, lakini ndo akanikatia imeniua sana, imenikata sana.
Ndio. Yeah. Yeah. Naona. Yeah, hivi ni kitu gani ambacho unaweza kuambia viongozi wa hapa Boise, Idaho kutokana na kitu ambacho kimetokea sasa hivi?
Enwe mwete letu angene, ele tu angene ilusha balubaka lose ikelele Marekani tuli baombaka tolembito tofauti tofauti tolembia manga, lakini eno etu emwa eta japokuwa ta eko tokea kile kyanga, it doesn't happen a lot, but mwalusha lubaka lose, you know what I'm saying, that's very special.
Yeah. Yeah.
Waendelee, I mean salute, wamefanya kazi yao kabisa.
Yeah. Yeah, na pia tunajua kwamba umekuja hapa kikazi, lakini kuna uwezekano wa kuja na mtu.
Yeah.
Vipi, umekuja single ama alikuwa hapa shemeji ama yupo hapa?
Labda naweza nikampata hapa Boise, nani anayua?
Kwa hiyo hayupo. Lakini ulikuwa unategemea kumpata.
Hayupo bado. Eh?
Ulikuwa unategemea kumpata hapa.
Alhamdulillah, tunamuomba Mungu na sisi tuoe. Si unajua tena kabila letu, miaka inaenda.
Nakubali sana. Nakubali sana. Sasa nakuona umependeza sana brother.
Yeah.
Upewe hongera zako kwanza. Yeah, ningependa kidogo tuende kwenye upande wa drip check tupate kujua gharama za vitu. Ningependa tuanze na miwani fulani hapo juu, inaweza kuwa imechukua kama dola ngapi?
Bro, hii miwani bro, if I'm not mistaken, inaweza ikakuwa chini ya $10 man. Sio chini ya $10.
Chini ya $10. Nakubali sana.
Sio sana.
Yeah, twende hapa kuna kikoti fulani. Wewe unafanya ndefu au sio?
Hii kikoti ni cha nani, Zara.
Za.
So mnajuaga bei za Zara bro. Yeah.
Mimi kuna wengine hatujui.
Sikumbuki ba najua nilitoa Zara, so yeah.
Au kumbuki. Inaweza kuwa kama chini ya ngapi ama juu ya ngapi?
Kwa upande wako unavyoona?
Estimation sio chini ya $100.
Sio chini ya $100. Kwa hiyo ni juu ya $100.
Yeah.
Nakubali sana. Alafu hapa ndani kuna kitu fulani cheupe.
Nizar. Yeah man. Hii kwanza hii ilikuwa style ya dakika ya mwisho, you know what I'm saying, last minute. Kwa sababu nikamcheki jamaa yangu anaitwa Wilonja, nikamwambia bro, niko na hii swaga na hii swaga, niongezee nini?
Yeah.
Akaniambia eti chukua red tie nini utaua. So
Yeah, nakubali sana. Vipi hapa? Kitu fulani cheupe humo ndani humo.
kawaida shati sikumbuki, ila nilipata Messi.
Kama dola ngapi? Ulipata basi.
Messi, yeah.
Nakubali sana. Vipi cha chini, cha suti, cha chini?
Yeah, na hii pantalon pia Messi, ila kiatu kwa brother yangu anaishi San Diego, Trezo, nilionaga hii nikanunua kwake, so yeah man, very simple stuff.
Dola ngapi umetupa hapo brother? Yeah. Yeah. Kwa unavyokiona kinaweza kuwa kimechukua kama dola ngapi hivi kwa upande wako?
Hii kiatu Grand Trezo nilimpaga, sikumbuki bro.
Yeah. Juu chini, juu ama chini ya ngapi?
Oh, sio chini ya $50 for sure.
Sio chini ya dola 50.
Yeah.
Kwa kuwa kama dola 100, 150 hivi kama hivyo.
Chini between 50 and 100 for sure.
Nakubali sana. Yeah, nakubali sana.
Yeah.
Guys, kwanza kushuhudia mastori mengi na brother. Umesema DJ Francois.
DJ Francois.
Tukipenda tupate neno moja la mwisho kwa mashabiki wako wewe kama DJ Francois pia na kwa watu wa hapa Boise na kutokana na sherehe ambayo ilikuwa hapa.
Yeah, Boise mimi nashukuru sana, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Boise. Nitarudia hapa, niko na ingine, niko na mariage mwezi wa 8 hapa Boise. So ilikuwa like Boise nimepapenda. I think I'm gonna come back. Na kwa kila ambaye ananisupport nashukuru sana, muendelee kunisupport. Nilwanu mwana ni muitoma, you know? Nilwanu mwana ni muitoma na muendelee ito support bechu boss, ba DJ boss ba muitoma, muendelee ito support mbaka. Kama nita mwa to support benyu ngoshi to support. So asanteni sana.
Yeah, nakubali sana. Yeah, guys, kama unavyoweza kushuhudia mastori mengi na DJ Francois. Na hii hapa ni IYCTV, tutakuwa na mengi ya kusema. See you in the next one.
Asanteni sana. Shukrani man.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Kwa majina naitwa JC Davo au Davomani.
JC Davo. Yeah, hivi ni mtu ambaye unajishughulisha na nini sasa?
Hmm?
Unajishughulisha na nini?
Mi ni mwanamuziki, nafanya muziki.
Mwanamuziki. Kwa hiyo utaperform ama uliperform?
Kuperform utayajua, utaona.
Utajua. Nakubali sana. Na pia naweza kuona hapo umependeza sana kwa siku ya leo.
Asante sana.
Ya, upewe hongera zako kaka. Ningependa kidogo tupate kujua gharama.
Na uzuri unachangia kupendeza kwangu, na uzuri niko
Ya, kwa wanawake hata comment usijali.
yeah.
Ya. Ningependa kidogo tuongelee mavazi na vitu kama hivyo. Ningependa tujue ka kitu fulani hapo juu kamekosa kama dola ngapi?
Aka kabandana si ni kama dala moja tu, tusidanganyane.
Dola moja. Nakubali sana. Vipi miwani meusi hiyo hapo?
Miwani unajua hii ni Prada, so Prada sijui hii nilikuwa na rafiki yangu, so naweza nikasema it's either between 50 to probably $70.
Nakubali sana.
Yeah.
Ya, vipi wazungu wanahitaji hiyo?
Nini?
Hii.
Hii earrings.
Earrings nakubali sana.
Yeah.
Kiingereza kipo kaka.
Kipo tunajitahidi.
Nakubali sana. Ya, how much hiyo?
Hizi earrings nimepewa na nani na shemeji yako.
Shemeji yangu. Yupo ama?
So hizi ni yupo.
Yupo hapa ama? Nakubali sana. Ya, zilikuwa kama dola ngapi?
Yeah, hizi sijui, labda nikamuulizie, tuseme tu ni kama zawadi.
Au juu? Zawadi. Nakubali.
Priceless, yeah.
Ya, pia tukiangalia hapo kuna maududu wanasema maunyama sana ya.
Maunya nakubali.
Kama dola ngapi hapo kwa ujumla?
Hapa tuseme kwa jumla hapa nilispend kama tuseme 150.
150.
Yeah, tuseme tu kiukweli 150.
Ya, nakubali sana kaka.
Asante sana.
Vitu vikali. Angalia mkono huo kama mbona unaweka mfukoni brother?
Asante sana. Mkono.
Ya, mkono tuanzie hapa mpaka hapa.
Mkono tuseme sasa hapo unajua sasa mimi siwezi kudanganya, ndo siwezagi.
Ya. Ya.
Sema sasa unajua vitu vingi waga napewa ni zawadi. Unaona?
Ila dhahabu hizo kaka.
Dhahabu za wapi sasa? Dhahabu tupo Kongo.
Yeah.
Vitu vya kawaida sana tu, vitu vya kawaida sana.
Ya, twende hapa kwenye kitu fulani.
Hapa nilinunua ni $70. Unaweza ukaenda uka nani?
70.
Ni nani Boohooman. Ukienda Boohooman ni website unaweza ukaangalia I do day. $70.
Nakubali sana. Hapa kuna t-shirt fulani kia black hapo.
Hii t-shirt ni $20 mdogo wangu, sikudanganya.
Nakubali sana. Vipi hapo kwa chini?
$20. Hapo kwa chini hii hapa ilikosti ni $80.
Nakubali sana. Vipi kiatu hapo?
Yeah. Kiatu nilipewa ni zawadi kwa kakaangu.
Tukipenda tupate neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia kimuziki na pia mashabiki wetu.
Kwa mashabiki nyewe mzidi kusupport JC Davo na mangoma na vitu vingi vinavyokuja, so yeah, kazi iendelee. Kitu kama hicho.
Yeah, nakubali sana. So guys, hapa ni IYCTV. Na wewe hapa alikuwa ni Brother Davo na sio kuna mengi ya kusema. See you in the next one.
Asante sana.